Namna sahihi ya kuamsha hisia za kimapenzi. Kawaida mahusiano ni kama kujenga nyumba ambayo ujenzi wake hudumu na kudumu, hata kama ipo siku utaamua kuishia kwenye hiyo nyumba, bado utaendelea na kufanya repair kila siku na kila mara. Hivyo basi, ili ndoa yako isiwe au iwe tamu na kuteka nafsi ya yule umpendaye, basi hakikisha huu mwezi unamfanyia kazi mambo yafuatayo. Mapumziko ya pamoja. Inatakiwa kujadili na kupata muda kuwa peke yenu. Hii inawezekana ikawa mara 2 au 3 kwa mwezi, hata kama mna watoto wengi kiasi gani, lakini faraja inayotokana au inayotaka katika mapenzi ni kuwa pamoja. Tafuteni siku maalum ambayo mtatulia, mtajadili mambo yenu kwa usiri na mtatenda chochote kinachostahili. Hapa mtashangaa kuona mnatengeneza penzi ambalo kwa muda mrefu mlikuwa hamjalipata. Watu wanaokaa pamoja wakijifungia sehemu kwa zaidi ya masaa 3 4 si rahisi kuwa na kisilani, kwa vile kwa kukaa hivi kila mtu anakuwa na muda mzuri wa kumrekebisha mwenzake. Kutafuta raha katika mwili. Unatakiwa uwe mwepesi kuzigusa sehemu zinazomsisimua mwenzako. Hii inapendeza ikiwa ni siku zile zile mnazoziteua kukaa pamoja. Hata kama siku hiyo hamkuwa na ahadi za kutenda mambo yoyote ya kuchosha, lakini ukishapata katika sehemu 2 kati ya 29 zenye raha, basi ujue umetengeneza mapenzi mapya. Kuondoa uoga. Hili nimekuwa nikilipigia kelele siku nyingi kwamba mapenzi au mapenzi mpenzi wako hustahili kumwogopa. Yaani hutakiwi kumwogopa mpenzi wako. Ikiwa wewe na mpenzi wako ni watu wawili mliopendana, basi hustahili wewe kumwogopa huyo mpenzi wako, na wala usimuone yeye kuwa kigezo kibaya katika mapenzi yako. Basi nachokuomba kwamba ukamuona kama baba, na wewe mchukulie hivyo hivyo. Hili nimekuwa nikilipigia kelele siku nyingi kwamba mpenzi wako hustahili kumwogopa. Japokuwa kuna mila kama hizi ambazo mumeo anaweza ukamuona kama baba. Hii si mbaya, lakini ubaba huu uwe na mipaka, na inapofikia wakati la inahitajika, basi kila vurumai lazima zitumike. Yapo mambo mengi sana ambayo unaweza kufanya ili kuhakikisha penzi na yule umpendaye linazidi kuwa na ufukuto kubwa zaidi, kama vile kupeana zawadi, kuhakikisha unaongea na maneno yanayomtimia moyo wake, kumsifia vitu anafanya kama ni vizuri au ni vibaya. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi siku zinazofuata. Asante, bye bye.